Tukisonga mbele ni kuwa Rais William Ruto amesisitiza kuwa serikali ya Kenya Kwanza imejitolea kuhakikisha kila Mkenya anapata huduma za afya bila kujali eneo analotoka, kabila wala tabaka. Rais amezungumza haya wakati wa hafla ya mazishi ya babake spika wa bunge la Seneti Amason Kingi kule Kilifi. Tazama.
Kwenye hafla ya mazishi ya Mzee Kingi Mwarua, babake spika wa bunge la Seneti Amason Kingi, Rais William Ruto aliwasuta wapinzani wake aliodai wanaendesha siasa za ubaguzi. Rais amesema kila Mkenya ana haki ya kupata maendeleo.
And I want to say I am committed, I am unapologetic about making sure that there is equity in the Republic of Kenya. Tutashirikiana, tutafanya bidii kuhakikisha ya kwamba kuna usawa katika taifa hii. Na ndio nimechukua hatua nyingi kuhakikisha kwamba tunaweka usawa katika taifa letu. Kuna wengi wanapata hasira, wanapata hamaki kwamba tunatafuta usawa. Mimi nataka niwaombe msamaha, poleni, lakini usawa tutatafuta na tutapata.
Viongozi wa kidini waliohudhuria hafla hiyo ya mazishi waliwarai Wakenya kujisajili na bima mpya ya afya ya SHA, wakidai imetoa mchango mkubwa kwa wasio na uwezo wa kukimu ada ya matibabu.
Jamani, niwahimize wakazi wa Kilifi tujiandikishe na SHA. Hii sasa si hekaya za Abunuwasi, ni jambo la ukweli, na SHA imekuwa msaada kwa watu wasiojiweza. Maana mimi nilipoambiwa nitoe 72,000 nilikuwa nimemaka, maana Mheshimiwa Kingi angeweza, lakini kwa hali yangu nilijiangalia nikashindwa namsaidiaje huyu. Lakini aliponipigia simu akaniambia bili imelipwa yote, kwangu ikawa ni furaha kubwa.
Rais Ruto alitumia fursa hiyo kuwashambulia wale alidai wanapinga ajenda zake kwenye mitandao ya kijamii, ikiwemo ahadi ya ujenzi wa barabara eneo la kaskazini mashariki mwa taifa.
Najua na watatu, tunawaomba msamaha wale wanapandwa na hasira, wengine wanapandwa na hamaki kwa sababu eti tumetangaza ya kwamba tutajenga barabara kilomita 750 kuunganisha Northern Kenya as a second transport corridor in Kenya, ama kwa sababu tumetangaza ya kwamba tutaondoa mambo ya vetting. Mutatusamehe wale mnakasirika, wale mnapandwa na hamaki. Usawa ni mambo iko ndani ya katiba. Kuwaeleza wananchi ni mambo iko ndani ya katiba. It is not our fault. We are just discharging what the Constitution of Kenya mandates and commands us to do. And that is how we are going to go forward.
Kiongozi wa taifa aliandamana na viongozi mbalimbali kwenda kumfariji Spika Kingi eneo la Magarini, kaunti ya Kilifi. Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.